Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha, na somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hekima hizi tatu zitakuvusha nyakati ngumu za maisha. Karibu sana, na bila shaka kuna jambo utajifunza mahali hapa. Somo ambalo liko hewani, hekima hizi tatu zitakuvusha nyakati ngumu za maisha. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia sana ukipata hekima hii kukuvusha nyakati ngumu. Mambo magumu ni mwalimu mzuri wa maisha. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayependa kupita katika shida. Hakuna mtu anayependa kupita mahali pagumu katika maisha. Hakuna. Mambo magumu katika maisha ni mwalimu, na ukimtumia vizuri atakufundisha vitu vya msingi vitakavyosaidia ufanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo usikimbie mambo magumu, wala usiahirishe mambo magumu, wala usimlaumu mtu yoyote. Kubali kumpa Mungu nafasi akufundishe nyakati ngumu. Unapokubali kujifunza, ndani yako unaruhusu utulivu, ambapo Roho Mtakatifu ataanza kukusaidia, kukupa hekima, kukupa maarifa ya namna utakavyovuka. Kile kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza. Kwa hiyo wakati mgumu, wakati wa kuomboleza au wakati wa kulia, kuna sababu. Kwa hiyo kipindi hicho ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo kila hatua unayovuka kuna kitu kikubwa unakipata kwenye maisha yako. Kwa hiyo usianze kuangalia nyakati mbaya kama ni mbaya. Fahamu kwamba ni mwalimu wa kukufundisha maisha, na utavuka ukishaanza kuona huo mtazamo kwamba mambo magumu ni mwalimu mzuri wa maisha. Hiyo ni hekima ya kwanza. Hekima ya pili, kubali hali halisi ni uponyaji wa nafsi. Kwa hiyo unapokubali hali halisi, maanake unaponya nafsi yako. Kile kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32, Biblia inasema hivi: tena mtaifahamu kweli, na hiyo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo katika maisha yako unapokubali hali halisi, uwe na uhakika nafsi yako inaponywa. Kubali uliyempenda sana amefariki. Ni kitu kinaumiza, lakini kubali kwamba ni kweli amefariki na hayupo tena katika uso wa nchi. Kubali. Kubali kazi uliyoitegemea haipo tena. Kubali kwamba hiyo kazi haipo. Kubali mipango uliyokuwa nayo haijaenda kama ulivyotarajia au ulivyopanga. Kubali. Kubali. Kubali ndoa uliyofikiri ingekuwa ni mahali pa furaha, mahali pa amani, haiko hivyo. Kubali. Kubali. Inaumiza, lakini unapokubali ndio uponyaji unapoanzia. Kwa hiyo unapokubali kitu chochote kinachotokea katika maisha yako, isikusumbue unajisikiaje. Kubali Kwamba kimekwisha tokea, na hiyo ndio hali halisi. Kubali. Unapokubali, maanake unamruhusu sasa Mungu kufanya matengenezo katika nafsi yako, kukupa hatua nyingine ya kwenda mbele. Lakini usipokubali, ni ngumu sana kuvuka nyakati ngumu. Usipokubali, ndani yako kutatengeneza hisia kwamba kilichotokea sio haki, kilichotokea hakikupaswa kutokea kwenye maisha yako. Ni kama umeonewa, ni kama umedhulumiwa, kitu ambacho kitatengeneza mambo magumu kwenye moyo wako. Hautavuka. Hisia zinaweza zikatengeneza maswali magumu usipokubali hali halisi, na hayo maswali magumu hayakusaidii kwenda mbele, bali yanatengeneza mazingira ya kukuangamiza kabisa. Kwa hiyo usikubali. Unaweza kujiuliza maswali kama haya: kwa nini wengine hawapiti mahali ninapopita? Kwa nini mtoto wangu ameondoka? Kwa nini mwenza wangu ameondoka mapema? Ameniachia watoto wakiwa wadogo. Kwa nini? Nani atanisaidia mimi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Maswali hayo hayakusaidii kwenda mbele. Kubali hali halisi, itakutengenezea mazingira ya uponyaji kwenye nafsi yako. Kama wewe uko mahali pagumu sasa hivi na haukukubali hali halisi kwenye maisha yako iliyotokea, na sasa una maswali mengi sana ambayo yamefanya usione mbele unakoelekea, haujachelewa. Kwanza kubali hali halisi. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekubali kwamba imekwisha tokea na kushukuru kwa kile kilichotokea. Nisamehe kwa kujiuliza maswali magumu. Nisaidie sasa Mungu, niende mbele. Na Mungu akiuona moyo wako, Biblia inaniambia kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji, atakufariji, atakutia nguvu, atakuwezesha na utavuka katika hiyo hatua. Jambo la tatu au hekima ya tatu, mlango mmoja wa maisha ukifungwa, upo mlango mwingine wazi. Unaweza usiuone, lakini uko wazi. Ni swala la wewe kutulia na kuamini kwamba Mungu amekwisha kukutengenezea mlango mwingine wa kukufaa sana, mkubwa kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 9, Biblia inaniambia hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wapo wengi wanipingao. Haya ni maneno ya Mungu, na Mungu alikuwa anazungumza na kanisa la Wakorinto. Paulo anasema wengi wanampinga, yaani ni kama vile wamefunga milango ya maisha, lakini Mungu amemfungulia mlango mmoja mkubwa na wa kumfaa sana. Na wewe ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Ukishaanza kujua unapopita kwenye mazingira magumu kwamba huu mlango uliofungwa kwenye maisha, kuna mlango mwingine Mungu amefungua. Inawezekana umefukuzwa kazi na imekuumiza sana Kwa kuwa ukuwa umejiandaa. Uchumi umetikisika. Jifunze kukubali kuwa uko mlango mwingine mkubwa wazi. Unapokubali, ndani yako kunatengeneza utulivu, kumwamini Mungu, utaanza kuona Mungu ataanza kukupa mawazo mapya. Utafanya vitu vya tofauti kabisa na ulivyokuwa na waza mwanzoni. Utaanza kumshukuru Mungu kwa kufukuzwa kazi, kwa sababu kumbe Mungu alikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako. Ulikuwa na biashara imekufa, usiiname, usikate tamaa, uko mlango mwingine. Anza kumwamini Mungu kwamba kuna mlango mwingine uko wazi. Kwa kadri unavyoendelea kumwamini Mungu, Mungu atakupa fikra, macho yako yatatiwa nuru, utaanza kuona na utaanza kuona unafanya vitu vya tofauti tofauti ambavyo vitakuweka mahali pa juu. Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yako. Kwa hiyo unapopita kwenye mambo magumu, usisahau kwamba kuna mlango mmoja uko wazi kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Tunza hizi hekima, zitakupeleka mahali katika maisha yako. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.